Leo nimekuja na upako muwe na uzima katika yeye. Leo nimekuja na upako wa utajiri kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono, sema leo natajirishwa. Anasema anashusha mmoja, anainua mmoja, anashusha mmoja, anainua mmoja, anashusha mmoja, anainua mmoja. Hii ni zamu yako ya huyo mmoja kuinuliwa, ni wewe katika jina la Yesu. Pokea neema ya kuinuliwa. Bwana akuinue. Huwe mfalme kazini mwako, huwe mfalme kazini mwako. Sema haleluya.
Shetani amekuonea miaka mingi, lakini Yesu ameingilia kati. Nasema shetani na wachawi watapigwa kipigo cha umbwa leo. Haleluya, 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 haleluya. Ni wakati wa mwanamke, uzao wa mwanamke, pokea ukombozi. Wanawake hoye! Nasema uzao wa mwanamke unapokea neema. Uzao wa mwanamke unapokea ukombozi. Yeah!
Wakati samaki anatokea Ninawi, watu wa Ninawi hawakujua ndani ya samaki kuna mhubiri yuko ndani. Wao walidhani ni kitoweo, walidhani ni chakula. Wakati wanamkamata, kabla hawajamkamata wakaona ametanua mdomo. Mara moja wakaona jamaa anatoka. Jamaa kutoka hakuacha stori, alianza kusema tubuni, kwa sababu Ninawi inaangamizwa baada ya siku tatu. Walipokumbuka ule aliyesema tubu ametoka ndani ya tumbo la samaki, wakasema kweli ni ujumbe wa Mungu. Huyu ni ujumbe wa Mungu. Huyu ni ujumbe wa Mungu. Hali unayopitia Mungu anaenda kutukuzwa. Nasema hali yako unayopitia, mazingira magumu, Mungu atatukuzwa. Shangilia jina la Yesu Kristo. Shangilia jina la Yesu Kristo. Sema ye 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 ye.
Kama kaburi wakati wa Yesu halikuzuia Yesu kutoka nje, nayo mali zako hazitazuiliwa. Lazima zitoke nje kwa jina la Yesu Kristo. Pokea mali zako. Nasema pokea mali zako. Nasema pokea afya yako. Lazima urejeshewe. Hata wale wanatusikia kwa njia ya redio, wende ikawa huko nyumbani, huko hospitali, tunainua mikono kanisani, tunasema pokea mali zako, pokea ndoa yako, pokea maisha yako. Kanisa hapa sema yes.
Wakati Petro anatoka gerezani, Biblia inasema malaika wa Bwana akamgusa Petro, akamwambia Petro, come on Petro, umelala vya tosha, amka Petro. Petro anapoamka, zamu ya walinzi nao wakalala. Wakati Petro anatoka ndani ya gereza, hakujua, walinzi hawakujua kama jamaa anachomoka, milango ilijifungua yenyewe. Kuna wakati inafika katika maisha yako, using'ang'ane kufungua milango, bali inajifungua yenyewe, alafu unapenya, unatoka kabla ya kutolewa wakiwa wamelala. Haleluya! Kuna mambo mawili inaenda kufanyika leo. Jambo la kwanza, walinzi waliokuzuia usije ukatoka, wanaenda kupata usingizi wa kiroho ambao hawatajua jinsi wakati unatoka.